Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa ingine aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukumbushana aliyokuwa ya kheri, tukayashika na tukaacha aliyokuwa mabaya. Ya Rabbi ij'alna minhum. Ndugu wapenzi, mada yangu kama watu walivyoitaka ni kuhusu ukewenza. Ukewenza si kama ni balaa, ukewenza sio uadui. Ukewenza ni udugu. Ukewenza ni kitu Allah subhanahu wa ta'ala kisha kijalia, ikiwa utakipitia kimekujalia. Kwa hivyo kila analoliweka Allah subhanahu wa ta'ala tulikubali tu. Ndoa huanza kwa kuchagua mke au mume. Mke mcha Mungu na mume mcha Mungu, sio mke tu au mume tu, la. Mcha Mungu pia si yule anayesali, anayefunga, anayevaa, la. Mcha Mungu ni yule mwenye kufuata amri na kukubali yote aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake kama tunavyojua. Kwa hivyo aliye mcha Mungu haogopi ukewenza. Najua ni mada nzito kwa wanawake, labda kwa wanaume itakuwa ni nzuri na wafurahisha, lakini pia hautofurahi ila ufuate yale uliyoambiwa. Kwa hivyo aliyekuwa mcha Mungu haogopi ukewenza, anaogopa dhulma, kumdhulumu huyo mume na kudhulumu wale watakaolewa na ye pamoja. Na pia mwanamume atastarehe hata akiwa na wanawake wanne, lakini akiwa mcha Mungu kweli, maana atafuata ni ruhusa ametoa Allah subhanahu wa ta'ala ya wanaume kuoa wake wanne. Ameanza mathna, wawili, watatu, wanne, lakini ikiwa huwezi mmoja. Kwa hivyo huyo mmoja pia ana mambo yake atakatimiziwa. Kwa hivyo alokuwa ni mcha Mungu wa kweli mwanamme akiwa na wake wanne atastarehe zaidi, maana atapata yale yenye kumfurahisha. Na kuna walio na mke mmoja, lakini haki baina yao hamna, usawa hamna, ni watu wanaishi tu basi. Na pia mwanamke asiye na mke mwenza, lakini ndoa haina raha, anaona yeye ndiye hodari, na sababu anazijua mwenyewe, kukosekana raha ndani ya nyumba, na hali ni yeye peke yake, hakuna mwanamke mwingine. Kwa hivyo tusiuogope ukewenza, wanawake, tuogope kudhulumiana. Ikiwa kweli wewe lengo lako ni pepo na mwanamme ni pepo na wengine wenzako ni pepo, kila mmoja atafanya yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yawe sawa. Tutaishi sio marafiki, lakini sio maadui, maana ukewenza sio uadui. Nani leo atakataa kuwa kila aliloliweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ni khairi kwetu? Maana mengi yamo humu ndani, lakini binadamu hatufahamu. Kuzaliwa ni khairi, kufa ni khairi, kuoa kuolewa ni khairi, kupata watoto ni khairi, na hata kukosa ni khairi. Kwa hivyo kila kitu kina khairi zake. Kuoa mke mmoja au wengi zaidi ya mmoja pia muna kheri yake, lakini mpaka tuzijue kheri hizo, vipi tutazipata? Najua kuwa wanawake huwa hawapendi ukumbusho wa ukewenza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukumbusho unamfaa muumini. Kama sisi kweli ni waumini na tunaitaka pepo ya Allah, lazima tukumbushane yote. Hatuwezi kukumbushana kuswali na kufunga na kuvaa tu basi. Tutakumbushana kila kitu kilichokuwa sawa na tutakatazana yaliyokuwa mabaya. Ukumbusho unamfaa muumini, sio tu kuswali na huku anafanya anavyotaka, la. Ndoa, ndugu wapenzi, inahitajia ilmu na uchamungu. Usipurukuke tu ukaenda kuokota mwanamke disco, kwenye internet, sijui kumuona mara moja ukampenda, sijui kumuokota wapi, humjui mazingira yake aliyotoka, humjui background yake.
Wala hutaki kufahamu, umemuona basi unapurukuka kumuoa. Na mwanamke naye amemuona mwanamume handsome mzuri, ana pesa na hivi, haya. La, tutaki kujuana kwanza kwa kuchungua mambo yetu, kila mmoja amjue mwenzake ametokea wapi, ana tabia gani, na uchamungu wake ni wa hali gani. Ni ule tu kuswali msikitini, unamwona kila siku anaingia akitoka, baada ya swala vipi maisha yake? Au mwanamke ni yule tu alovaa julbabu, amevaa uzuri, umempenda, asema huyu mcha Mungu, lakini labda ucha Mungu wake wa julbabu tu na hijab. La, lazima tujuane, maana huyo ndio atakuwa baba wa watoto wako na huyo atakuwa mama wa watoto wako. Kwa hivyo ndoa inahitajia ilmu, uisome ndoa vizuri na uchamungu wako uwe hali ya juu. Hata ukifanyiwa mabaya, Mwenyezi Mungu atakupa subra na jazaa juu yake. Lakini kama ilmu ya ndoa huna, unahisi ni kwenda tu kustarehe na kula na kulala na kushindana na kufanyiana mabaya, basi uko kwenye hasara. Uchamungu wako ni wa kuswali tu na kufunga na kwenda Maka, lakini una mengi machafu unayofanya ndani ya ndoa yako, basi hayo hayafai. Ili watu waishi kwa raha na kupata pepo huko mbeleni, maana ndio njia moja Allah ahadi aliyoitoa hapa, hum azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiun. Hajasema mama na watoto wake, japo mama kabeba mimba kwa tabu, kazaa kwa shida, kawalea watoto akipitia mitihani kila aina, lakini tena hakuambiwa yeye ataingia na watoto wake peponi. Lakini mke na mume walioana wakaishi kwa ile ndoa inayotakikana mambo yake, hao wataingia peponi pamoja. Wewe kama mume timiza majukumu yako, hata ukiwa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, unayajua majukumu yako, na kama huyajui inabidi usome uyajue kabla haujaoa. Na sasa kama ulioa tu pururu pururu, sasa hivi taka kujua, maanake siku zinakwisha. Ulipopaharibu upatengeneze. Na we mwanamke pia, labda uliingia huko ukafanya fujo, ukakuta kuna wanawake wengine, ukakuta hakuna mtu, ni wewe, alafu wakaja wengine, ukaanza kufanya ubaya na uchawi na nini na dhulma. Hebu kaa sawa kwa siku zilizobaki, utubu kwa Mola wako taubatan nasuha, uombe msamaha kwa wale uliowafanyia mabaya, maana wake wenza wengine ni mashetani, si binadamu. Ushirikina ndio kazi yao kubwa, na huku wanajifanya wasalihina. Unamdanganya nani? Maana binadamu watadanganyika, lakini Mwenyezi Mungu huwezi kumdanganya, anakujua unafanya nini, na huwezi kumwombea mtu mabaya kupitia kwa Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu hizo dua hazikubali. Lakini utakwenda mahala kwengine kwenda kumshirikisha Allah ili mwenzako apate tabu. Utayaona huko mbele unakokwenda mwenzangu, kaburi kwanza itakuwa dhiki. Kwa hivyo ili nyumba iwe pepo, lazima sote tutafute ilmu ya kuishi pamoja na uchamungu wa hali ya juu. Kila mmoja lengo lake liwe nataka ingia mi peponi. Wewe kama mume timiza majukumu yako, na pia mke ana mambo yake pia ayatimize kwa mwenzake. Ndoa si kama biashara, business. Tutatoa pesa kwanza nusu nusu, 50-50. Ikiwa tumepata hasara kilichoko tutagawa tena 50-50. Lakini ndoa haiko hivyo. Ndoa ni kuishi kwa stara na heshima na uchamungu na mengi ambayo tunayajua. Si business. Hata mkiachana hakuna cha kulipana. Labda mwanamke aombe talaka bila sababu, ataambiwa toa mahari ya watu. Saa nyingine mwanamume anakutupia watoto, unakuwa wewe ndio ulee, au anawachukua wanakwenda teswa na mke mwingine kule atake kumuoa. Ndoa ni ibada kubwa, ndugu wapenzi, kuliko zote unazozijua wewe. Ibada nyingine ni zako mwenyewe, sala, zaka, siyam, haj, umra, nini. Lakini ndoa itakuja husiana na wengine utakao kuwaleta watoto pia na wao. Kama we hauko sawa, vipi utalea watoto wako? Kama baba hayuko sawa, vipi atawafundisha watoto wake? Mama hayuko sawa, ndio tena jili inayokuja itakuwa yazidi kutokomea tu, ubaya juu ya ubaya, uchafu juu ya uchafu. Kwa hivyo hupati ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala unapoanza kufanya dhulma na ushirikina na balaa kwa mwenzako, awe utamfanyia huyo mume amgeuze kondoo, awasahau wake wengine, amsahau mke mwingine, Uonekane wewe tu ndio queen mbele ya macho. Akienda kwa mwenzako amuone yule kaa shetani kama jini, kukaa hawezi, atoke mbio. Umpokonye mpaka haki zake za kimwili. Ayo mwanamume hamwingilii mke wake wala hamshughulikii wala hataki hata kumjua, mtupe miezi na miezi. Mwenyezi Mungu anasema msiwafanyie kama feni, msiwaallaq juu juu kama taa na feni. Yote hii sababu ni wewe mwanamke uliojifanya jabari kubari, ukamkosesha nguvu na raha kwa mke wake mwingine, ukawa ni wewe tu. Lakini utastarehe siku ngapi? Utastarehe miaka mingapi? Zitakuisha hapa duniani, lakini unabeba lawama na unabeba balaa nyingi. Maana katika Qur'ani pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia uchawi wa kwanza waliofundishwa binadamu ni kufarakanisha baina ya mke na mume, wasijuane, wasipendane, wakatane, iwe balaa, hata wakiishi waishi, lakini hamna raha. Kwa hivyo hayo ndio wanayoyafanya wanawake wengine kwa sababu hawataki ukewenza, wakageuka kwenye dhulma na balaa ya kila aina. Hawajui kama wanajichimbia shimo la moto leo hapa na kesho watakwenda kuliingia. Kwa hivyo faridha zako usipozitimiza unapata dhambi, lakini dhulma ukiifanya ndani ya ndoa, hiyo ni dhulma umemfanyia mtu au watu. Ujue Mwenyezi Mungu dhambi hiyo haisamehe maisha. Una shirki umefanya na una dhulma umefanya, mbili pamoja, wapi utakwenda ingia? Lakini dhulma ndani ya ndoa ni balaa kubwa duniani hadi kesho akhera, hayaishi mambo yake. Hujui yule mwenzako labda anamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakusukuma kwa Allah, hakusukumi kwa mganga. Maana wako wanaosukumana kwa waganga na waganga na waganga, lakini hakuna. Kuna wengine wanawake ni wacha Mungu. Ikiwa wewe ni shetani mwenzako ni mcha Mungu, basi ujue balaa ndio kubwa itakuwa, maana anakushtaki kwa Allah mwenye kulipa na anavyojua kulipa. Usifikiri leo mume unaye umemtia mfukoni ukamfungia zipo ukaona ndio utakufa naye utalala naye kaburini. La, mambo yako huko mbele. Mwenyezi Mungu asema aina almafar, wapi utakimbia? Leo duniani unakimbia. Wengine wanafuga mashetani ndani ya majumba yao kwa sababu ya kumfunga mwanamume na asahau watu wengine wote. Wanaume maumbile yao ni tofauti na wanawake, wao wana shahawati na matamanio mengi zaidi kuliko sisi. Ikiwa matamanio ni gurupu la 10, basi sisi tuna 1, 9 wanazo wao. Ndio maana hii ruksa pia imetolewa. Mwenyezi Mungu anawajua wanaume wengine hawawezi kustahimili kwa mke mmoja wala hawatosheki. Kwa hivyo ndo ataongeza wa pili, na wa pili pia saa nyingine hatosheki, anaongeza watatu na wanne. Hakuna ubaya, lakini kuna shuruti, kwa sababu ni ruhusa, si haki. Shuruti zake afanye usawa huyu mwanamume. Kama anaweza kuongeza wanawake aongeze, lakini afanye usawa, aondoke kwenye balaa. Basi je, ikiwa huyo mumeo anazo za kupindukia shahawati afanye nini? Hatosheki kwako wewe, unampa mashallah mara tatu kwa siku, lakini bado ende nje afanye haramu. Na kuna wanawake wengine wanasema bora afanye haramu azini kuliko kuoa. Huyu mwanamke hana akili, ni mpumbavu wa daraja ya mwisho. Wewe unakubali mume wako akafanye zinaa kwa sababu asiowe tu kihalali? Unafikiri zinaa inaleta nini? Inaleta ukorofi mpaka ndani ya maisha yako wewe, inaleta uchafu na nuksi ndani ya nyumba. Zinaa ni dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu aliposema la takrabu zina, musipe sababu. Leo wewe unamwambia nenda ukafanye haramu nje, ndio utaona raha na kujia na majanaba kila siku ya haramu. La, hiyo si akili. Hayo ni maradhi mabaya na nuksi nyumbani, na balaa nyingi zitaanza kuja. Tusiogope ukiwenza wanawake, lakini tuogope dhulma. Tusidhulumiane. Wewe usidhulumu mtu na mtu asikudhulumu wewe, na anayekudhulumu wewe msukume kwa Allah tu, usimlipe. Manake lipa kwa jema, idfa billati hi ahsan. Wewe msukume kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko anaona, anajua. Wewe umekosa tu raha yake huyo mwanamume, lakini mengine yataendelea maisha. Riski yako iko kwa Allah, haiko kwa huyo bwana. Huyo ni sababu tu. Maana kuna siku tutakufa. Wapi tunaelekea? Vipi utazikimbia dhulma ulizozifanya wewe mwanamke au wewe mwanamume? Kuna wanaume wengine pia wanaroga wake zao. Kwa hivyo nendeni tu mkafanye shirki, muroge, mufanye, lakini kuna siku mtashikwa. Wewe mume, lengo lako liwe ni pepo, na uwatakie pepo hao wenzako na uishi nao, wake zako, mke wako.
Iwe lengo lenu nyote mwataka pepo, hamtaki dunia, maana dunia itakwisha. Wangapi wameiacha dunia? Kwani wewe huoni? Wameacha wafalme, miji, mali, kila kitu, wameondoka wao tu. Walooa mmoja, walooa wanne, wote wamewaacha, wamekwenda wao, hawakuzikwa kaburi moja. Kwa hivyo na mimi na wewe tutakwenda, lakini wapi tunakwenda na mambo yatakuwa vipi huko mbele? Na siku haziko mbali, ayyam madudat duniani tu. Leo nani atakuwa kapteni wa meli, wa ndege au dereva mkubwa barabarani bila kuwa aliisomea ile kazi akapata license? Nani atakupa ndege yake uirushe uende ukachome watu huko juu? Nani atakupa meli yake uiendeshe baharini ukazamishe watu? Nani atakupa gari yake uiendeshe na abiria ndani ukapige accident huko wafle mbali, kwa sababu wewe wajifanya dereva, lakini una license, ulisomea. Kwa hivyo na ndoa yatakasomwa na uchamungu pia watakatafutwa. Basi mbona ndoa unajitupa tu na unajua kuna mtu? Saa nyingine wewe mwanamke unajitia tu kwenye ndoa watu na unajua kuna mke huko. Basi ingia taratibu, ingia kwa heshima na adabu, ingia kwa utu. Usiingie tu kama shetani anavyoingia tu hivi. Shetani maana alisema mimi nitawaingilia binadamu kwa kila njia, kwa hivyo na wewe unaruka tu. La, ushajua kuna mwenzako kule. Kama ulimchungua ukajua na mke wake, usifikiri yule mwanamke ni mjinga au hajui au hamstareheshi mumewe. La, mwanamume mwenyewe tu ametaka kuoa, sio kuwa we ni hodari. Na wewe pia kuna siku labda atakuolelea juu yako. Kwa hivyo ingia kwa heshima na adabu, we dai haki zako, wala usiangalie mambo ya nyumba ya pili wala ya tatu wala ya nne, hayakuhusu. We mume wako ndio alokuoa, wale wake wenza hawakukuoa wewe wala hawakuhusu. Watoto wenu ndio watakuwa damu moja, watakuwa ndugu. Na ubaya mwingine tunawagombanisha, tukigombana sisi wanawake na watoto tunawagombanisha, tunakata silatu rahim, tunaondosha ule udugu na dunia ndogo. Wapenzi, taka kuwajua watoto wa mke mwenzako, wajulishe watoto ndugu wao hawamo kwenye hayo mambo, hawana dhambi, hawakuomba wazaliwe na nani. Kwa hivyo waacha wajuane, maana dunia ndogo, anaweza kuzunguka akaja kuoana na kumbe ni ndugu kwa baba. Tunafanya haya mambo yako yanafanyika, si story, lakini si hatutaki kukubali. Ni upumbavu tulionao na wivu wa kijinga sana. Mimi nina wivu, nina wivu. Una wivu, lakini wivu wako sio wa uadui. Hakuna mwanamke aliyokuwa hana wivu. Ikiwa tuwaonea wivu mama zetu, mama mpenda fulani zaidi kuliko mimi, baba amemnunulia yule sijui kitu kizuri zaidi. Je, mwanamme tuna wivu, lakini wivu sio uadui. Kwa hivyo ndoa usijirushe tu ukaingia kwa pembe ukafikiri yule hajui kufanya kitu, hajui ni mjinga, hakumstarehesha bwana, mimi ndo hodari. Kila mtu ana uhodari wake, kila mtu ana tekniki zake za kumstarehesha huyo bwana. Wewe tumia tekniki zako ukiwa naye, na akenda kwa wengine, kila mmoja na tekniki zake. Alafu huyu mume mwenyewe atajua, atafanya usawa na yeye atasalimika. Hakufanya usawa, balaa atalipata yeye na dhambi. Lakini sisi wanawake tusiwe hivyo. Kwa hivyo wanaume wengine wanataka tu kuongeza mke, wakiuliza sana mstiri. Utastiri wangapi? Duniani kuna wanawake wengi, utastiri wangapi? Kila siku wewe utakuwa stiri watu tu, watapindukia hiyo namba 4, utakwenda nao mpaka 20, wewe wastiri tu. Na ndoa za siri hakuna. Wanawake msitake kuolewa siri. Yule aliolewa na stage akapanda na ngoma watu wakacheza. Kwa nini wewe uolewe siri? Kwani wewe nani? Kuku? Hakuna ndoa ya siri, hakuna kufa siri, hakuna kuzaliwa siri. Mwache akuoe sawa sawa, wewe ni mtoto wa watu, na kufanyie sawa yote yaliyokuwa mke afanyiwe. Lakini ukiolewa siri ndio dhulma zitaanza na balaa. Halafu wewe utalia, utachoka, mume wangu hanifanyii hivi, hanifanyii vile. Olewa, utoke uwanjani, ujulikane. Hakuna ubaya kuambiwa nyote ni wake, ni sawasawa, grade yenu ni hiyo hiyo. Sio kuwa yule wa kwanza yeye ndio queen na nyinyi vitumwa. Hapana, sote ni wake. Mimi ni mke, yule mke, yule mke, sote ni wake wa fulani, na daraja yetu ni moja. Yule aliitwa wa kwanza kwa sababu yeye ndo aliingia mwanzo, wewe ukawa wa pili, yule mwingine akawa wa tatu na yule wa nne, lakini sote ni wake wa fulani. Kwa hivyo ingia vizuri, usikubali kuolewa siri. Kesho mume akifa utakaa eda yako siri.
Ukibeba mimba, si utasemesha watu kuwa umepata haramu, watia watu kwenye dhambi, na kumbe mtoto wa halali ana babake. Wanawake wajinga sana. O, mimi naolewa siri. Hakuna siri, mwenzako alipanda stage nawe panda lako. Ugawaji wa haki ni kazi ya mwanamume, lakini unaweza wewe mwanamke kumkumbusha kama unamtakia kheri. Anakuja anakuambia mimi nataka ongeza mke, usimwambie sitaki, niache, ngoja nife. Aa, wewe alikuoa na mwingine atakaolewa, lakini akishaoa au ataka kuoa, mwambie mume wangu oa, lakini fanya uadilifu, fanya haki, tusigombane, tusifanyiane dhulma. Lakini ukikataa, akioa siri, ndio dhulma zitaanza na balaa. Masharuti ya kuongeza mke au wake ni kufanya usawa. Wanafahamu vipi wanaume haya maneno? We mwanamme lazima ufahamu kuwa uadilifu ni vipi. Faida kwenye kugawa haki kwa mume, hatodhulumika, atapata raha zaidi, atakuwa anafanya usawa. Wanawake hawataki kufanya usawa, shauri yao, wakifanya mabaya dhambi zao, lakini mwanamme anajikaza. Wako wanaume wanajua kufanya haki. Kutokuwa na hamu ya kufanya zinaa, kwa sababu utatosheka kwa wanawake wako wanne, wake zako wanne au wawili au watatu, tuseme wawili ndio wanaokutosha, unatosheka huku na huku, unatakia nini kufanya zina? Umeongeza watatu, umeongeza wanne, watimie wanne. Kwa hivyo wapi utafanya zina? Labda wewe uwe farasi, tena farasi wa ngongo wa milimani huko. Maisha yatakuwa na usalama na nyumba itakuwa ni pepo kwako. Kila nyumba unaoingia wewe unapata raha. Si mambo mazuri haya? Lakini kila ukiingia, madhali hufanyi usawa huku hukuleta chakula, ukiingia taban itakuwa ukali yule mwanamke. Watoto wake huwatizami, yeye humtizami, haki zake humpi za kimwili wala za kinyumbani wala. Kwa nini mwanamke atanyamaza? Atasema. Akisema utasema mwanamke mjeuri, mwanamke mkali. Yule kule ikiwa atimiziwa lazima atanyamaza na atakubembeleza sana, tena kila saa atakulisha faluda na ice cream. Lakini kwa Mwenyezi Mungu utaipata. Kwa mwanamke na yeye kuna siku una udhaifu wa mwili, una siku zako za ada, umezaa, unaumwa. Kwa hivyo ikiwa wewe peke yako na mume wako ni huyo uliompata, mashallah, kajaa shahawati, hawezi kusubiri. Wewe unamwona mume wangu maskini asubiri, kumbe ana mambo mengine. Kwa hivyo ukimjua mume wako hawezi, akiwa na mke mwingine anakwenda kumaliza haja zake za kimwili kule mpaka wewe uwe sawa. Kwa hivyo kuna techniques hapa nataka tuzizungumze ili tusione ubaya wa ukewenza. Wewe uko peke yako, mwanamume unaye wewe masaa 24, wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, miaka yote uko naye wewe tu usiku na mchana. Mara nyingine utachoka, ah, mwanamume ana kazi, ana kazi. Mwanamume ni kama mtoto mdogo, ataka kuangalia, ataka kufanyiwa, hata kama uliona wewe ni baba hilo, lakini la, anajua yeye ameoa, yuko mwenye kumpikia, mwenye kumfulia, mwenye kumtizamia, mwenye kumlelea. Yeye atatia mimba atakwenda zake, lakini ajua mwenye kumlelea yuko, kisha watoto wa baba. Lakini mkiwa wawili mwenzangu, mradi ukubali gawa haki, wewe ndo mwambie mume wako, mfundishe mume wako agawe haki. Akigawa haki siku kwako, siku kule, siku mbili kwako, siku mbili kule, siku zile yuko kwako, wewe utamhudumia mambo yake yote bila ya kuchoka. Wajua baada ya siku mbili anakwenda kwa mwenzangu, siku mbili zile unapata nafuu, unapumzika, unafanya mambo yako, ibada zako kwa raha, qiyamul layl zako kwa raha. Hutamani kuswali usiku na wewe ukawa mtu wa usiku. Ikiwa yeye hataki shauri yake, lakini wewe kwani hujivutii pepo yako karibu, ukawa karibu na Mola wako usiku? Au kila siku tu ataka uwe unalala na mume wako? Maana sala za sunna lazima uombe ruksa, na pengine mwanamume hataki na atakufanyia inda saa ile mwaingia kulala ndo atakubata. Akikubata wewe utasema ah, niamke usiku nende nioge alafu nisali, ah, nitaswali alfajiri, kiamu inkupita. Lakini leo ikiwa nzamu ya mwenzako, wewe huku huna wasiwasi, waamka usiku mzima, wazungumza na Mola wako, wasoma, wafanya, waomba. Siku akiwa kwako qiyamul layl na yeye na kazi yake, mridhie usiku mzima. Hata kama uchoka jifanyishe tu, kwani lazima kila mara wewe una hamu sana? La, mridhie, usipate dhambi, usilaaniwe. Kwa hivyo ukewenza, tukiujulia tekniki zake ni raha. Mwenyezi Mungu asingeweka kama ni tabu. Mwenyezi Mungu hatukalif, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Aliyepewa ukewenza ni kwa kuwa anauweza, Lakini wengine ndio wakautumia vibaya, wakaenda kuwafanyia wenzi wao uchawi, kuharibu nyumba zao na watoto wao ili apate raha. Raha gani unayoipata? Usijidanganye mwenzangu, una raha, una chochote, utaipata kesho adhabu kwa Allah. Fanya tu wewe ushirikina wako, mharibie mwenzako nyumba. Kwa hivyo ni neema kuwa Mwenyezi Mungu kawapa ruksa wanaume ili wasifanye haramu, na ili wanawake pia nao ni mtihani umepewa wauweza. Mwingine anapewa mtihani wa maradhi pia na yeye anauweza. Ungepewa wewe wa maradhi usingeliweza, na yeye angepewa ukewenza asingeliweza. Allah anampa kila mmoja mtihani anaoweza kubeba. Hatufikiri basi hivyo. Sio kila mume ataoa zaidi ya mke mmoja, la, wako wengine wana mke mmoja mpaka miaka 60. Wala sio kila mwanamke atapitia ukewenza. Kuna wanawake wameolewa mpaka wameondoka duniani, wameishi na waume zao, hakupata ukewenza hata nusu. Kwa hivyo, lakini kama ushajaaliwa, je, ndo ukose pepo? Ndo ukose ridha za Allah kwa upumbavu? La, tumikia mtihani wako. Ukewenza umekuwa uadui leo, sababu ni ilmu hatuna, wala uchamungu wa kweli hatuna. Tuna uchamungu wa kuvaa julbabu, lakini kisha unakwenda kumroga mwenzako, unamdhulumu, unamfanyia, unamfitini. Tuna uchamungu wa kuswalisha msikitini, mwanamume ni imamu, lakini akija nyumbani hana uadilifu kwa wake zake. Uchamungu umekuwa ni ule wa kuonyesha wa mbele ya uso, front row, lakini huku nyuma unayajua mwenyewe unayoyafanya, na Allah anayajua, usisahau. Na una malaika wawili mashahidi hao wanaandika kila kitu. Kwa hivyo ukewenza umekuwa uadui, sababu ni ilmu hatuna, wala uchamungu. Asiye na uchamungu anafanya dhambi na shirki, wala hajali. Na mume asiye na uchamungu anaelemea upande mmoja. Dunia ina mwisho jamani, tunakoelekea ni kuzito sana sana, kuzito. Ni kisimamo cha sijui miaka mingapi. Sasa wewe unataka uende uwe katika wale watakaosimamisha kisimamo kikubwa, au unataka uwe katika wale hisaban yasira? Hisaban yasira, aliyeishi duniani akafanya yote aliyoamrishwa kuyafanya vizuri akayafanya. Inshallah ndio sisi. Ilmu na uchamungu ukikosekana, hata watoto pia nasema tunawakata. Watoto wanachukia kwa sababu baba hafanyi uadilifu. Watoto wanakuwa hawajuani, hawapendani, naanza chuki ya watoto kwa baba, wanakuwa hawapendani. Ndio daima utakuta ndugu kwa baba si sana kupendana kama ndugu kwa mama, kwa sababu wanawake fitna zao, yule mama yao mbaya, yule mama yao mchawi, yule mama yao sijui mwizi, yule mama yao hivi. Sasa chuki tunawatia watoto, wanakuwa watoto hawapendani. Si sana kuwaona ndugu kwa baba wanapendana, ila man rahima rabbi, wale ambao mama zao hawakuwatia chuki ndani ya moyo wao. Kile lililohalalishwa na Allah ndani ya Qur'ani ni kheri kwetu, lakini binadamu hatuelewi. Tunapinga tu bila ya ilmu, bila ya kutaka kujua, bila ya kutaka kusoma. Tunapinga, mimi sitaki, mimi siwezi, mimi hivi. Na akiingia pata nikuta mimi nitamfanyia hivi, hakai, nakwambia hapa. Na wewe utakaa mpaka lini? Utakaa maisha yako, si utakwenda? Wewe bwana unayenisikiliza, ruksa umepewa, usiseme ni haki yako. Na ruksa ina shuruti, maana ni ibada. Ndoa ni ibada na hakuna ibada isiyokuwa na shuruti, ina shuruti zake. Kama unataka pepo, fanya ulioamrishwa na Mola wako. Pepo ni za wacha Mungu, sio Waislamu. Umesoma wapi ukaona pepo ni za Waislamu? Aa. Pepo za wacha Mungu, katika Waislamu wacha Mungu, muttaqin, sio muslimin. Aa. Kwa hivyo amri za Allah uzifuate. Wacha Mungu ni wale wanaofuata amri za Mola wao na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi ni mwema kwa aila yangu, ana khairan min ahli fil ahli, na nyinyi muwe wapenzi muwe wazuri kwa ahli zenu. Swali tena huku unafanya mabaya, unafunga tena huku unafanya mabaya kwa wake zako, la haivi. Na wewe mwanamke huku unasali, unafunga, unafanya qiyamul layl, alafu unamroga mwenzako, unamfanyia fitna. Mwanamke wa Kiislamu, huu ni mtihani wako ikiwa una ukewenza ndani ya ndoa yako. Uchukulie taratibu kila kitu, ukisha kukikubali ukiwa radhi, basi mambo yanakuwa mepesi. You have to accept. Ukikubali lolote, iwe ni maradhi, iwe kufiwa, iwe nini. Sisi tunafiwa, lakini tunakubali, ndio tunatuona tuna relax.
Lakini ukishindana, wako wengine walioshindana hawataki wafiwe. Kwa nini? Kwa nini ankufa? Kwa nini ankwenda? Wanaumia. Basi na ukewenza pia ni mtihani ambao ukiukubali, wallahi utaishi wewe ndiye mfalme na wewe ndiye mwenye raha, hata kama humuoni huyo mwanamume amechukuliwa kabisa huko, kuna jina tu huko limeachwa. Kwa hivyo ni mtihani, usifanye dhulma, huitaki pepo. Moto wa Allah ni mkali sana. Usifanye dhulma kwa huyo mke mwenzako au kwa huyo bwana. Moto wa Allah ni mkali, na siku haziko mbali wenzangu, tumeshafika tunakokwenda. Hebu tuishi vizuri. Kama ulifanya ubaya, tubu taubatan nasuha, na ikiwa ni dhulma, Mwenyezi Mungu haitaki. Nenda umuombe msamaha huyo uliomfanyia dhulma, mwambie mimi ndio nilokukosesha mume wako kukupa raha zako, mimi ndio nilomkata baba na watoto wake, asiwatizame asiwaulize. Ukataka wewe tu maisha yaende vizuri kwako, utakwenda utamuomba msamaha, waweza? Maana mpaka akusamehe. Asipokusamehe unakwenda na hilo lawama, kesho utasimamishwa huko na adhabu utakayoipata si ndogo. Kwa hivyo hata uwe na kila kitu duniani, au uko peke yako, hujaoa hujaolewa, utafaulu kwenye maisha au utafeli. Sikubali, sikubali. Ukubali vitu gani? Ujue yote yatakurudia mabaya unayoyafanya, eh? Ikiwa si leo, hata baada ya miaka 20 utaipata habari yako. Kabla ya kuondoka duniani utapata madhila yako ambayo si madogo, lakini kama utakumbuka kuwa ni kwa dhulma nilizozifanya kwa mwenzangu au wenzangu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hata mukitaka, nawaambia wanaume kufanya usawa hamtaweza. Kwa nini? Kwa sababu wameoa binadamu, hawajaoa malaika, na binadamu ndio sisi, hatutosheki, haturidhiki, hatushibi. Na wivu na wivu, wivu wako usiwe wivu wa uadui. Hata wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wivu na wao, lakini hawakufanyiana ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsame kuhusu mapenzi. Alikuwa anampenda sana Bibi Aisha. Wakati wa Bibi Khadija hakukuwa na wake wenza, mapenzi yote yalikuwa ya Bibi Khadija. Lakini baada ya kufa akaoa, akawa anampenda Bibi Aisha, akamwambia kweli uadilifu, lakini kwenye mapenzi mimi nampenda Aisha zaidi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala utanisameh kwenye mapenzi. Na wewe fanya mapenzi zaidi kwa mumeo, ongeza dozi ya mapenzi, mfanyie kila la kumfurahisha. Na akienda nyumba ile na kula afanyiwe kufurahishwa, na huku techniques, nakwambia mwanamke hashindwi. Kila mwanamke ana mambo yake, kama vile ilivyokuwa walimu shule, kila mwalimu ana tekniki zake za kuwafanya watoto wampende, wafahamu somo lake. Kila daktari ana tekniki zake kuwa wagonjwa wake wampende na yafanye mambo vizuri. Kwa hivyo tumia tekniki zako. Kwa hivyo unaposoma Surat al-Fatiha kwenye sala unaomba hidaya, ihdina sirata almustaqim, ni hidi Allah. Baada ya sala unakwenda kumfanyia ubaya mume wako au wakewenza, au wewe mwanamume haufanyi usawa. Hidaya gani ulioomba? Uhidiwe vipi? Na huku unafanya mabaya, hujaomba hidaya, unajidanganya tu. Mwenye kuomba hidaya halafu na yeye mwenyewe anaacha mengi mabaya. Ewa, Allah anasema aliyefanya dhambi akatubu, mantaba wa amana wa amila salihat thumma ihtada. Kweli ulifanya makosa, lakini sasa yaache makosa ufanye usawa. Au we unaomba hidaya kwa Allah, basi omba hidaya na we mwenyewe ujiongoze kwenye njia ya sawa. Ni hidaya gani ulioiomba? We ikiwa mwanamke unaposwali unaomba hidaya, we mwanamume ikiwa labda ni imamu wa msikitini au ni shekhe au ni mwalimu wa Qur'ani, unaomba hidaya, unasomesha kitabu cha Allah, unawasaidia watu, lakini usawa huna kwa wake zako, hii dhambi. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua hii mada hasasa sana, lakini lazima tuizungumze. Hatuwezi kuhimizana kuswali na kusoma na kufunga na kuhiji na kuvaa na mambo kama haya ambayo yanaharibu family. Leo nyumba nyingi zinawaka moto, wanawake wametupwa na waume zao, mtu hamuoni mwanamume ila mwaka mara moja. Basi hii haki? Yule mtoto mwanamke kwao alikuwa anakula, anavaa, anapendwa, anafanywa kila kitu, alikosa tu ni alaka ya baina yeye na mume. Kwa hivyo kwa ile haki yake pia wewe unampokonya. Mwaka mzima mwanamke humwingilii, vipi inakuwa?
Yatasubiri kwa sababu ni mcha Mungu maskini, atasubiri, atakuombea labda, lakini usiombe mwanamke akakusukuma kwa Allah akasema hasbi Allah wa ni'mal wakil na mwanamume huyo ya Allah, maana itakuja kukuregelea rad iliyokuwa nzito sana, maana ulimdhulumu mtoto wa watu, ulimtoa kwao, sio kuja umfungie umwache. Ikiwa ni wewe kwa mapenzi yako, ikiwa ni mke huyo mwingine kakuroga tena, hayo mtayajaza wenyewe. Lakini tuogope dhulma, dhulma dhulumati yaumul qiyama, wapi tutakimbia? Kwa hivyo wewe fanya unavyofanya, lakini kumbuka kuna mauti, kuna kaburi, kuna mahakama ya Rahman, kuna kulipwa, kuna pepo na moto. Njia ni mbili huko tunakokwenda. Unataka kupita njia gani? Basi anza kutoka hapa duniani, fanya usawa, mwanamme wa Kiislamu. Na wewe mwanamke uliokuwa umeolewa, kama wewe ndo unaipewa raha, basi ziwe raha yenyewe za halali, sio kuzitafuta kwa mchawi, kwa kudhulumu wengine alafu upawe wewe tu, kwani wewe nani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.